Yaani dada, nimekuja hapo na kitu nataka tuzungumze.
Ni kitu gani hicho ambacho nataka tuzungumze tena mdogo wangu?
Yaani sielewi kabisa dada, sijui ni mauzauza, sijui manini. Yaani kuna vitu fulani tu yani hivi vinanitokea tokeaga ni vya ovyo ovyo, hata sielewi yani.
Ni mambo gani hayo? Hebu nyoosha maelezo ili niweze kukuelewa.
Yaani unajua dada, kuna vitu fulani hivi la ajabu ajabu yani huwaga linanitokea. Na kipindi huo anaponitokea mkononi anakuwa ameshika mkoba yani. Alafu ananiambia kuwa ni ule mkoba ndio kila kitu kwangu yani. Ni ufuatilie ili niweze kuuchukua. I mean mpaka ni ananichanganya kabisa kichwa dadangu yani.
Zumba, hebu nieleweshe yani. Huyo mtu waga unamuota kwenye ndoto ama unamuona live?
Yaani mara kwanza dada ilikuwa kama ndoto hivi. Lakini kuna awamu kama mbili hivi. Yaani nimemshuhudia kwa macho yangu yani live hivi dadangu, yani huwezi kuamini, yani kama picha, yani kama movie yani hivi yani. Na nijaribu kumuuliza kwa kina yani kuwa yeye ni nani na anataka nini kutoka kwangu. Akaniambia kwamba yeye anaitwa nani? Maoka. Akasema kwamba yeye anaitwa Maoka na akaniambia kwamba huo mkoba yani ndio mimi ndo unanihitaji na mkoba kwangu mimi ndo nikuchukua ndo kila kitu yani. Vipi dada? Mbona kama umeshtuka kusikia jina la Maoka? Kuna chochote kile ambacho unakifahamu?
Nisikilize nikwambie. Kuna sehemu inabidi twende. Jiandae nikupeleke ili twende tukaangalie undani wa hili jambo.
Ni sehemu gani hiyo?
Wala usijali, utapafahamu tu tutakapofika.
Nachindi chala kichapa magara ndacheroba. Karibuni.
Asante. Leo nimekutembelea. Nimemleta mdogo wangu. Kuna jambo kidogo linampa wasiwasi. Nilikuwa naomba tutizamie.
Naona na wasiwasi sana kwa haya yanayokutokea, si ndio?
Ndio. Na ndio maana nimekuja hapa nataka nijue ukweli.
Toka umeingia nimeona na nimeambiwa kwamba wewe ndio mfalme wao unaipasa kuchukua mkoba. Hakuna mwingine zaidi yao. Hivyo inakulazimu ufanye hivyo uweze kuzuia hilo.
Mtaalamu, hebu hapo tufafanulie kidogo tuweze kuelewa. Maana huyu ni mdogo wangu kabisa, kwa hiyo usitufumbe fumbe. Weka wazi kila kitu ili tuweze kuelewa.
Mdogo wako ndio mtawala anayepaswa kulisi mkoba wa mizimu ya Maoka, mkoba wenye nguvu na miujiza ya kila aina, na mkoba huu uliachwa na marehemu baba yenu.
Sasa hapo mtaalamu, mimi nakuelewa. Naanza hadi kupata picha kamili. Sasa hapo nini kifanyike?
Cha kufanya ni kufanya tambiko la asili ya kwenu ili akabidhiwe mkoba.
Oya, sikia sister. Hizi pigo mimi sizimaindishi kabisa yani. Yaani sipendi kabisa hizi issue yani. Umenielewa sijui? Kama shida ni huo mkoba. Oya sister, chukua wewe, mimi siutaki. Wewe mwanapima konta eti mimi nikae chini nianze kuchukua mkoba, wewe umeona issue za wapi hizo? Oya mimi sifagilii hizo. Oya beach boy. Oya mimi sifagilii hizo issue. Yaani mimi sitaki kabisa hizo issue dada. Sitaki. Mkoba uchukua wewe, mimi siutaki. Oya mnanichukuliaje wanangu nyinyi? Hi? Oya mkoje?
Bila shaka kuna jambo ndio maana umeniita.
Ndio mkuu. Ni kuhusu ule mkoba niliotaka kujimilikisha. Mkoba unitaki mimi. Unamtaka mdogo wangu Zumba ndo aurithi.
Wewe ulijuaje kama mkoba ukutaki wewe unamtaka Zumba?
Kuna mambo ya ajabu yalikuwa yakimtokea, akanifuata. Tukaamua kwenda kwa mtaalamu. Na tulipofika kule ndo tukaambiwa hivyo kuwa mkoba unamhitaji Zumba na sio mtu yoyote.
Hii ni habari nzito na tena ya kushtua sana. Je, Zumba anasemaje?
Zumba hakuonyesha kuukubali ule mkoba, maana alipoambiwa tu na mtaalamu akanyanyuka na kuondoka, tena akiwa na hasira. Ina maana hautaki kabisa.
Sawa, akijaribika kitu nitaunda kamati nzito ili mradi ya kumdhibiti Zumba na si vinginevyo.
Sawa mkuu, mimi nakutegemea sana, acha niende.
Basi sawa, tutakutana usiku wa leo kwenye kikao.
Sawa.
Vipi baby? Mbona unaonekana kama upo sawa? Una tatizo gani?
Yaani kweli yani kuna jambo tu najaribu kulitafakari hivi alafu nakosa majibu kabisa.
Ni jambo gani hilo? Au umesha bananga wewe? Maana uchelewi wewe.
Yaani kuna vitu tu fulani hivi ambavyo sielewi, sijui mauzauza, sijui manini yani kuna jambo tu yani kuna mtu fulani hivi yani huwa ananitokeaga yani. Umeelewa sijui? Na yani amevaa nguo fulani hivi nyeusi lakini sura yake haionekani. Umeelewa? Ana mkononi hivi ameshika mkoba. Yani amechanganya kinoma yani. Nilipotoka kwenda kumweza dada, dada akaniambia tuende kwa mtaalamu yani. Sasa tufika kwa mtaalamu ndo amezidi kunichanganya. Yaani ananiambia eti kwamba huyo mtu ananiambia kwamba eti kuna mkoba sijui unanihitaji, mkoba wa kiganga nije kuwatibu watu sijui nini. Yaani ananivuga kinoma, mimi hata sielewi yani. Unaona kama ananichanganya tu.
Hebu subiri kwanza. Hayo mambo yanayokutokea wewe ni mambo gani? Alafu mbona hukuwahi kuniambia?
Yaani kama nilivyokuambia yani. Kuna huyo mtu yani ndo waga ananitokeaga yani. Ndo amevaa huo mguo mweusi una kofia hivi na ameshika mkoba. Umeelewa sijui? Na ni yani mara kwanza kumuona ni kwenye ndoto. Alafu sasa cha ajabu kwa siku nimeweza kumuona live kwa macho yangu hivi yani. Yaani ndio yeye yani nimekuja kumuona hivi live yani. Ndio sababu yani kuamua kwenda kwa mtaalamu kwenda kuangalia vizuri kwamba kuna nini. Ndio mtaalamu anakuja ananiambia masuala hayo ya kutaka mimi sijui niwe mganga sijui niwe vipi. Wananichanganya kinoma yani.
Hapo kuna kitu. Sio bure. Maana ingekuwa ni ndoto tu, ningekwambia uenda unaota tu, kila mtu anaota ndoto. Sasa hapo unapokuja kuniambia umemuona, ndo napohisi lazima kutakuwa kuna kitu. Lakini mimi naona ni sawa tu alichokiongea mganga. Bora katekeleza.
Yaani kwa hiyo na wewe unaunga mkono yani. Mimi nikae mganga yani. Yaani kabisa mimi hivi yani mimi Babylon mtaani yani gangster. Oe. Sasa hivi tu nivae nguo nyekundu na nyeupe nishike minyanga nini chakeli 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 chakeli. Oe. Tunaoshana steam mambo kama miss mind. Mimi siwezi kuwa mganga. Umeelewa? Mimi yani boni hia hia, alafu tena mwisho wa siku tena nikae mganga tena. Oe, wewe kuona mimi msela mlango anakuwa mganga. Anashika matunguli.
Sasa baby, Kwani uganga ni dhambi? Mbona uganga ni kazi tu kama kazi nyingine? Wewe wasiwasi wako nini?
Jamani, lengo ya kukusanyika katika hichi kikao, kuna jambo linatutatiza. Naomba tusikizane kwa makini. Hapa kuna mkoba, na mkoba huo ni muhimu sana kuupata, na aliyetakiwa kuupata ni mwenzetu Sailata. Atakapopata mkoba huu, kazi zetu itakuwa nyepesi sana na hakuna kutuzuia sisi.
Nini cha kufanya ili kukamilisha kuupata huo mkoba? Kwanza upo wapi au nani anao?
Huo mkoba upo bado katika himaya ya mizimu ya Maoka, na anayetakiwa kuurithi huo mkoba ni mdogo wangu Zumba. Lakini sasa akifanikiwa kuurithi huo mkoba Zumba, sisi hatutaweza kufanya kazi zetu, maana atatuzuia. Ule mkoba una nguvu na miujiza ya kila aina.
Tunafanya nini kumdhibiti huyo Zumba?
Ni swali zuri, tunaweza kujadili kwa pamoja ili kuzuia hili. Mwenye wazo lake anaweza akatoa.
Mimi nina wazo mkuu. Kwa nini tusingemuua mdogo wangu Zumba ili asiweze kuurithi huo mkoba? Na akisha kufa yeye, lazima mkoba utahitaji mimi ni urithi, na tutakuwa tumeupata kiurahisi na tutafanikiwa kutumia hizo nguvu.
Safi kabisa hilo wazo lako, hata mimi nilikuwa nawaza hivyo. Maana kwa nguvu zetu hatuwezi kumzuia yule kijana asiupate ule mkoba, ila kwa nguvu zetu zinaweza kumuua yule kijana. Sasa Sailata, hiyo kazi ya kumuua Zumba ipo mikononi mwako. Utamchagua mtu yoyote katika hapa ili kushirikiana naye na uweze kuifanya kazi kwa haraka.
Wema. Wema.
Zumba. Zumba.
Oya. Kwani mnashirikiana na mimi yani? Eh? Nimeshakwambia huo mkoba siutaki. Na kama shida huo mkoba, mpende dada yangu. Mbona mnapenda sana kunifuatafuata yani? Nishaambia mkoba siuhitaji. Kama shida ni huo mkoba, nimeshasema mimi huo mkoba siutaki. Mpende dadangu Sailata.
Zumba. Sisi tutachagua halisi nani mkoba na sio kukupangia. Na hivyo basi unatakiwa ufanye juu chini uchukue mkoba unakuhitaji wewe.
Sikia. Mimi siko tayari sasa. Msipende kuniforce namna hiyo. Eh? Nimeshaambia sitaki mnifuatefate, sihitaji huo mkoba. Mimi siko tayari. Achaneni na maisha yangu. Mbona mko hivyo?
Zumba, kutukataa sisi au kukataa mkoba ni sawa sawa na kukataa asili yako. Na je, uko tayari kukabiliana na matatizo yaliyoko mbele yako?
Oya wewe vipi babu? Unanitisha mimi eti? Matatizo? Babu sikia. Kitambo mimi yani muuni kitambo kitaa hiki. Uliza kitaa kizima na ananijua. Sitishiki nyau nyau namna hiyo au kiboya boya hivyo. Maneno sijui eh? Oya, mimi senda fee mwanangu. Umesikia? Haisa ndio chochote kile. Wewe vipi babu? Wewe mshamba nini?
Jamani Zumba, umeanza kuchanganyikiwa? Kwani unaongea na nani hapa?
Wewe mke wangu. Yaani yale mauzauza nilikuwa nakwambia yani. Ni yale pale. Hayupo.
Mimi mbona pale sioni kitu? Haki Mungu Zumba, umechanganyikiwa? Mimi pale sioni mtu muda wote na kukuta hapo unaongea mwenyewe, mimi sioni mtu. Haya pale pana nani?
Mimi nakwambia hivi, alikuwa amesimama pale, amepotea sasa hivi tu yani.
Haki ya Mungu umechanganyikiwa mume wangu. Hebu naomba tuende ndani maana mimi sioni mtu. Naangalia kila mahali pale sioni mtu. Naomba tuende ndani. Hem twende. Hem tuondoke.
Yaani mtu alikuwa anasema kweli, yaani mimi sijachanganyikiwa. Na akili zangu timamu kabisa. Hapa nilipo na akili zangu timamu. Kasimama pale ameshika mkoba.
Sasa mbona mimi pale sioni mtu Mungu wangu pale mbona sioni mtu mimi? Hem naomba tuende ndani. Ah, hem tuende bwana.
Habari yako?
Salama. Samahani kaka, naomba unisaidie kunitisha ndoo. Asante.
Sawa, usijali. Samani, unaonekana mgeni katika huu mtaa.
Ndiyo, mimi mgeni. Vipi we mjumbe au?
Hamna, mimi sio mjumbe wala sina cheo chochote katika huu mtaa, ila tu kwa sababu ni mwenyeji katika huu mtaa ndio maana nikakuuliza. Samani, naweza kujua jina lako?
We kaka, mbona kama unataka kunichosha tena kwa maswali yako? Na unaona kabisa nina ndoo kichwani. Jina langu utalijua siku nyingine.
Wifi yangu umenisusa sana. Au ndio mdogo wangu Zumba amekufungia ndani hataki hata utoke?
Hapana, sio hivyo. Kuna vitu tu sivielewi. Ndio maana leo nimekuja tuzungumze.
Kitu gani hicho ambacho hukielewi tena wifi yangu?
Kuhusu Zumba. Aliniambia juzi mlienda kwa mganga na akawaeleza kuhusu kurithi mkoba kwamba ndo anapaswa kuurithi.
Ndiyo, ni kweli tulienda kwa mganga. Na kuhusu mkoba ni kweli yuko sahihi. Ule mkoba wa Maoka ni asili yetu. Na Zumba ndiye mrithi ambaye alichaguliwa. Na ulikaa muda mrefu bila kumchagua mtu. Naona sasa umemtaka Zumba. Lakini hakuonyesha yale ya kukubali kabisa.
Ni kweli wifi. Hata mimi wakati ananielezea nilimshauri tu akubali tu amkabidhi huo mkoba.
Wifi yangu, kiukweli mimi niko bega kwa bega na wewe. Yaani kwenye hili jambo nitasimama pamoja na wewe mpaka tuhakikishe kuwa Zumba ameupata huo mkoba na ameurithi.
Basi sawa, acha mimi nikukimbie.
Sawa wifi yangu. Karibu tena.
Mbwela, nimekuita hapa nijue hitimisho ya mimi na wewe. Maana ile siku tulivyoongea uliniambia nikupe muda.
Ni kweli Zamra, niliomba muda kwako ili niweze kutafakari, lakini kwa kipindi chote hicho kila nikikaa nikitafakari, nahisi kwa upande wangu ni ngumu sana kubadilisha dini kuja kwa upande wako, maana kikawaida mwanamke ndo inapendeza kumfuata mwanaume katika imani yake. Kwa nini usibadilishe dini kuja katika dini yangu ya Kiislamu?
Inazirisha haunipendi, si ndio?
Kwa nini unasema hivyo?
Naongea hivi kwa sababu sioni kitu chochote ambacho kinaweza kukuzuia usibadilishe dini. Labda ungesema wazazi wako wapo duniani, labda hao ndo wangeongea usibadilishe dini, lakini mimi sioni pingamizi.
Kwa sababu wazazi wako hawapo hai. Kwa hiyo maamuzi ni yako wewe sasa hivi. Kwa hiyo wewe ubadilishe dini unifate mimi. Maana mimi wazazi wangu wako hai. Wana maamuzi kwangu. Nikisema nibadilishe dini wanaweza kanitenga. Kwa hiyo ni maamuzi yako wewe.
Yaani hivyo ambavyo unavyosema wewe sio sahihi kabisa. Nisize nikwambie Zamra. Kikawaida ya sisi wa Afrika na desturi zetu wa Tanzania, mara nyingi sana mwanamke ndo anamfuata mwanaume kwenye imani yake na sio mwanaume kumfuata mwanamke kwenye imani yake, kwa sababu kila mmoja atatafsiri vingine tofauti. Nitaonekana mimi labda wewe umeniteka sana, labda unaniendesha kwa imani na kwa sio nzuri kwa kweli. Mimi mwanaume natakiwa nikupangie wewe kwa kila kitu na wewe unifate mimi. Sijui umenielewa? Yaani kiukweli mimi nakupenda sana, tena sana, na ndio maana niko tayari kukuoa wewe. Hata kama ukisema kesho hii unasilimu unakuja katika dini yangu, basi mimi nakuoa. Hakuna kipingamizi chochote kile.
Leo ndo nimejua haunipendi. Na pia leo ndo nimejua hitimisho ya mimi na wewe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe tuachane. Full stop. Endelea na mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu. Tafuta Muislamu mwenzio muoane, na mimi nitafute Mkristo mwenzangu tuoane. Sawa?
Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie mapenzi hakuna, na tutachopanda ndo tutachovuna.
Zamra,
Oh, nikuache mimi labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota nikilala, nikuache wewe labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota.
Yaani yomo yamo. Karibu bwana, eh? Hapa ndio suluhisho ya matatizo yako yote. Huyu ndio Suma Brand Spare Part, eh? Yaani huyu bwana anaagiza spare ambazo ziko bora na bomba kabisa. Yaani kipengele uje nacho wewe tu ndugu yangu. Dada.
Be.
Dada, hebu msikilize bwana mteja wako huyu.
Asante sana dada. Naamini mimi ndo yule mpumbavu wa kwanza nilokuja Suma Brand Spare Part. Mimi nilikopo ninapigwa na watu, ukipita na kuita we kaka, we kaka, njoo. Kumbe mna vitu vizuri. Ase mmekamilika. Sasa dada, naomba bloku Naomba na hiyo hapo inasumbuga sumbuga pikipiki yangu. Alafu naomba na ile pale. Majina ya Kichina, lakini mimi nikikiona kifaa kwa ndani na kijua hichi ndo chenyewe.
Suma Brand Spare Part ni wauzaji wa spare za pikipiki aina zote. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Donge na Nyamwezi, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753993333 au 0693500820 au 0621399609. Karibuni sana Suma Brand Spare Part.
Yaani Suma Brand Spare Part wanauza vitu kwa bei ya kitonga kabisa. Ogopa matapeli wanatupiga sana. Kaka asante.
Sasa ndugu yangu, waambie sasa Suma Brand Spare Part anapatikana Kariakoo, mtaa wa Donge na Nyamwezi. Na tena waambie pia kuwa sio Dar es Salaam tu, mpaka mikoani anatuma, mpaka nje ya nchi ndugu yangu, uwe Burundi, Rwanda, Kongo, kote ndugu yangu, wote Suma Brand Spare Part bwana.